Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyyan ataahu Allahu shaja'ata Musa wa shafaqata Harun wa 'azmata Sulaiman wa iqdama Daud wa bawasata Yahya wa rahmata Isa wa sabra Ayyub. Balagha al-ula bikamalihi kashafa ad-duja bijamalihi wa 'azmat jami'a khisalihi sallu alayhi wa alihi. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. As'alu Allah ta'ala kama jama'na hahuna fi hadha al-masjid an yajma'ana ma sayyidina Muhammadin fi jannati al-firdaus wa riyadhiha. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotukusanya hapa msikitini, kesho inshallah tukusanye pamoja na Mtume Muhammad kwenye pepo ya Firdaus. Ama leo Islam, mpaka nafika hapa sina hata mada, lakini nilikuwa nataka kuzungumzia al-falah, mafanikio. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia watu, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtapata kufanikiwa. Lakini pia Allah asema qad aflaha almu'minun, wamefanikiwa waumini. Lakini pia ndani ya adhana tukaitwa hayya ala sala, hayya ala alfalah, njoeni kwenye sala, njoeni kwenye mafanikio. Nasi tukaitikia la haula wala quwwata illa billah. Nitaka nizungumze alfawz wal falah biimtithali awamirillah, kufuzu na kufaulu kuko mikononi mwake Allah na kuko katika kutekeleza amri zake Allah. Lakini kwa sababu siku zimekwisha, siku zinakwenda na athar na alama za kiyama zimedhihiri wazi wazi, basi ni muhimu leo tukumbushane kuhusiana na kiyama. Tumuelezee kiumbe anaitwa Masihi ad-Dajjal. Insha Allah tutaweza kumweleza mwanzo wake mpaka mwisho wake, na hili ni jambo muhimu sana. Siku hizo masahaba walikuwa wamekaa sehemu, Wanasimuliana habari za kiyama. Waislamu, kiyama kipo na ndani ya Qur'ani kimepewa majina mengi sana. Al-Qari'atu mal-Qari'a, wama adraka mal-Qari'a, kiyama hicho. Al-Haqqatu mal-Haqqa, wama adraka mal-Haqqa, kiyama. Man arada an yara yawma al-qiyamati bira'yi al-'ayn falyaqra suratu at-Takwir wa suratu Infitar wa suratu Inshiqaq. Nahnu qara'naha fahal ra'aynaha. Anayetaka kukiona au kuiona ile siku ya kiyama kama iko mbele yake, hebu asome suratu Takwir, idha shamsu kuwirat, maanahu takwiru shams. Asome suratu Infitar, idha samau infatarat. Asome suratu Inshiqaq, idha samau inshaqqat wa adhnat lirabbiha wa huqqat. Tushazisoma, tumeziona, tumezileta mbele yetu. So sura hizi zimeeleza uzito kwa ukamilifu wake wa siku ya Kiyama. Basi wakati sahaba wanaelezana, Mtume sallallahu alaihi au takhruju daba, mnyama atatokea mpaka vile vitu vizito vyote vitatokea kwa wakati huo, vitafuatana vitafuatana vitafuatana. Siku hiyo ya mwisho ya ulimwengu kuondoka. Itakuwa lini kiyama? Itakuwa siku ya Ijumaa, japokuwa hatujaambiwa ni Ijumaa ipi, lakini yaumul Jumaa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alfajiri ya siku ya Ijumaa akisoma suratu Dahr na zile sura zinazoashiria ashiria uzito na kiyama ndani yake. Kila Ijumaa asubuhi alikuwa na sura zake akizisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni nani Masihi Dajjal wa Islamu? Kuja kwa Masihi Dajjal ni katika ishara nzito ya siku ya Kiyama. Masihi Dajjal min bani Adama. Masihi Dajjal ni mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke wa Kiyahudi. Masihi Dajjal, labda watu wanafikiria labda ni jini, labda ni shetani. Hapana. Ni Iblis. Hapana. Masihi Dajjal ni kiumbe ambaye ni binadamu kama mimi na wewe, mtu hasa, lakini Mtume alitueleza sifa zake. Nawas bin Sam'an anasema wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni khutba ya Ijumaa, Mtume akitoa khutba, lakini khutba yenyewe ilikuwa si mchezo. Ishtaddat ghadabuhu, alikuwa serious sana. Wahmarrat wajhuhu, mpaka uso wake umebadilika rangi. Wa ala sautihi, na sauti yake ilikuwa juu, na mara nyingine akipunguza, kaannahu yundhiru jaish, utafikiri alikuwa anaongea na askari wa jeshi. Anasema alituwaidhi sisi siku hiyo mpaka tuliogopa, na kwa hakika tulitokwa na machozi. Mtume ni tabia yake, anajua kuhofisha. Akiongea kaburi unaiona picha ya kaburi, na akiongea hivi sasa unafikiri hataongea ndo anakufa nini? Washai kumwambia Mtume alituwaidhi sisi mpaka tukasema haya ni mawaidha ya kuaga haya. Na hili jambo alotueleza lilituhofisha. Nawas Alikuwa akiwasimulia tabi'in, na wale tabi'ina wakatetemeka, ile hadithi ilivyokuwa mzito. Basi hebu na sisi turithi, tusimuliane leo, pengine na sisi tukahofu tukaogopa. Tuombeni salama Waislamu. Siku za mwisho ni siku mbaya sana. Kuna zile dalili ndogo ndogo za kiyama zishatokea karibia 30 tayari. Min ashrati saa, katika alama za kiyama, taati fitnatun la tatruku baitun min buyuti al-arab illa la yadkhuluha. Vitu hivi Mtume kashavitabiri siku hizo na vishakuja. Itakuja fitna, haitoacha nyumba ya yoyote isipokuwa utaikuta ishaingia ndani. Itazuka fitna tu. Baadhi wanasema fitna iliyozungumzwa media hizo, simu hizo. Leo hapa Bombom kuna nyumba gani ina simu? Na nani atakataa simu sio fitna? Ndoa ngapi zimepata magogoro kwa sababu ya simu? Maasi mangapi yametekeleza kwa sababu ya simu? Ndio maana hata siku za kupiga kura utakuta simu zinazimwa, mitandao haifanyi kazi hiyo. Lakini miongoni min ashrati saa, miongoni mwa alama za kiyama na zishatokea, antalida al-amatu rabbataha, mtoto wa kike kuwa na sauti mbele ya mzazi wake, mbele ya familia, kwa sababu ya uwezo aliokuwa nao. Nimesema ule mlango usitumike, ufungwe, basi watu wote wanatii, kwa sababu mtoto wa kike ana chochote. Ah, ndio mdogo wako shasema. Wababa wote wazima wananyamaza, so mtoto wa kike kashakuwa na sauti. Au shurahul hadithi wengine wasema ntalida al-amatu rabbataha, ni mjakazi kuzaa bwana wake, yani mfanyakazi house girl akitembea na bosi wake kisha akampa mimba, mimba ile akazaliwa mtoto. Bila shaka yule bosi japo ni mimba ya zinaa, hatomwacha mtoto wake yule, atamlea, atampa maisha. Na leo tumeona wengi wametoka nje huko, kazaa na bosi wake, kazaa na mzungu, kazaa na Mwarabu, na mtoto anapata matumizi. Basi ukishaona hivyo pia ni katika minasharati saa. Hizi ni alama za kiyama. Sayati zamanun ala ummati, katika ishara ndogo ndogo za kiyama Mtume anasema ni kukithiri azzalazila walfitan walqatl. Miongoni mwa ishara za kiyama ni kukithiri matetemeko, tsunami kwa wingi, na fitna walqatli, na vifo vya jumla jamala. Ndege ilivyopaa imeshindwa kutake off, imeua abiria 200. Gari imepinduka, jumla jamala. Mkiona hizi ajali za jumla jumla, na tunazisikia Kongo juzi, meli imepinduka na watu mamia ya watu, sio watu 200 wote wamekufa. Minasharafi saa, zote hizi zishakithiri tayari. Lakini pia vifo kukithiri mpaka Mtume anasema itafikia stage mtu ataua mtu, mpaka yule anayeuliwa hajui lima kutil, kwa nini ameuawa, na hata muuaji hajui kwa nini kamuua mwenziwe. Na hivi sasa ishatokea. Alikuwepo mwanafunzi aitwa Fasilina, tumeona katika vyombo vya habari hapa juzi juzi hapa yametokea maandamano, alikusudia kupigwa mtu mwingine, kauawa yule mwanafunzi, hata hajui kwa nini kauawa, na hata alomuua kwa nini hajui kamuua. Hizo zote ni katika ishara za kiyama. Min ashirati saa, miongoni mwa alama za kiyama, sataharisuna ala al-imara, na watu kuwa na uchu sana wa madaraka pia vile vile. Hizi ni katika alama za kiyama. Lakini min ashrati saa, Katika alama nyingi nyingi za kiyama ni mambo mengi mnayoyaona katika jamii. Kwa hiyo zile dalili ndogo ndogo Waislamu zimekithiri kwa wingi. Miongoni mwayo tuqbidhu alilmi au tunzau alilmi au turfau alilmi. Miongoni mwa ishara za kiyama ni kuondolewa elimu ya dini. Si kwamba itafutika biqatli ulama. Elimu ya dini itaondolewa kwa vifo vya wanawachuoni. Watakufa ulama, kisha wakishakufa wayabqa juhala, kisha katika zile mimbari zile za wanawazuoni watabakia wajinga, watajiweka sehemu zile kama na wao ni ulama, kisha watatoa fatwa, wataulizwa fatwa na wao watafutu masala bila ya ilmu, bila hata ya kujali. Na leo ni kweli wasemaji wamekuwa wengi, na kweli wanawachuoni leo wallahi wengi washakufa na wengine wagonjwa wako vitandani, kila kukicha wanawachuoni wanaondoka. Angalia wanazuoni tuliokuwa nao leo wako wapi? Mtizame Sheikh Nasr Bachu yuko wapi? Mtizame Sheikh Muharram Jumadoga yuko wapi? Sheikh Muhammad Suleimani bin Sheikh Zaharau kule wako wapi mashekh? Sheikh Omar Bashir wako wapi? Kila kukicha anaondoka huyu, anaondoka huyu, anaondoka huyu, na wengi wengi, hadith wala haraj. Na nje huko ndio hivyo hivyo wanaondoka wanawachuoni. Basi ukiona misiba kama hii ni miongoni mwa alama za kiyama, turfaul ilmi. Na kila mwanawachuoni anayeondoka hakuna anayeweza kuliziba pengo lake. Wako wanazuoni hapa wameondoka na vitabu vyao, wamezikwa na vitabu vyao, hakuna atakayeweza kuvisoma tena. Elimu ndio inaondoka hivyo. Sasa miongoni mwa alama ndogo ndogo tayari sasa hivi tunasubiri alama kubwa. Mtume siku hiyo wakati anamsimulia Masihi Dajjal alitueleza sifa zake. Kwanza, dunia itakuja kuingia katika machafuko mabwana. Si kuna vita ya kwanza ya dunia imepiganwa eh? Vita ya pili kuu ya dunia kaleta nani? Adolf Hitler. Bado kuna vita kuu ya tatu, Anti-Christian, pinga Kristo huyo anasema Masihi Dajjal ataleta vita, atakuja kipindi hicho, watu watapigana vita ambavyo vitaathiri mpaka ndege watakufa kwa njaa, ukame utazidi, hali itakuwa mbaya sana. Wallahi, ilipotokea corona virus COVID-19 nilikuwa na wasiwasi mkubwa, nikasema labda kipindi hichi ndio atakuja Masihi Dajjal, kwa sababu hali ya dunia ilikuwa mbaya sana. Watu waliwekwa lockdown, walikuwa wanakufa watu na njaa ndani baadhi ya nchi, hali ilikuwa mbaya. Kipindi hicho ndo atakuja na balaa zake nyingi. Alhamdulillah, imeondoka COVID-19, lakini kipindi hicho ukame utakuwa mkubwa, dunia itakuwa imeharibika, njaa zitakithiri, watu watakuwa wanapigana dunia nzima. Kwa ukame ule atakuja kiumbe huyu anaitwa Masihi Dajjal. Sifa zake Mtume kaeleza, alisema ma min khalqin min adami ila qiyam saa. Wallahi haijawahi kutokea kiumbe kutoka kuumbwa mzee Adam mpaka kitasimama kiyama ashawahi kuwa ni mtihani kwa watu kama kiumbe huyu anaitwa Masihi Dajjal. Wama min nabiyyin illa waqad hadhara qaumahu min fitnati al-Masihi Dajjal. Pamoja ishaelezwa atakuja siku za mwisho, lakini kila nabii aliweka mhadhara kama hivi kuwaonya watu wake na mtihani mzito wa kiumbe Masihi Dajjal. Sayyidina Nuhu alayhi salam alifungua muhadhara anamzungumzia Masihi Dajjal, utisho wa kiumbe hichi. Nabii Allah Ibrahim Nabii Allah Ayub na wengine wote. Na Mtume alifungua khutba kamili na tabiina na tabi'i tabiina na sahaba, na sisi pia tunafungua muhadhara kama huu. Ni kiumbe wa hatari sana. Kwa hiyo kila nabii alitoa nasaha, na sisi hembu tutoeni nasaha ili mumjue, mumzingatie katika vichwa vyetu, tusimsahau kiumbe huyu. Huyu kiumbe atatokea nchi ya Iran, katika mji unaitwa Asbahani. Kule Asbahani ndio yupo kule Masihi Dajjal, na mpaka sasa Waislamu, kiumbe huyu kashazaliwa, yupo tena, yupo tokea zama za Mtume Muhammad, yupo toka zama hizo, yupo. Na ni mtihani miongoni mwa dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila akimaliza tashahudi pale alikuwa akijikinga kwa Mungu na mambo manne, miongoni mwao alikuwa akiomba min fitnatil masihi dajjal. Hata alipomaliza hutuba yake Mtume, sahaba akamwambia, ya Rasulullah, umetuogopea sana kiumbe Masihi Dajjal, imeonekana ni jambo zito, umetuogopea kwa sababu unatupenda. Mtume asema naam, lakini kuna kubwa zaidi kuliko hilo na kuogopeni tena. He, si tushalia, tushaogopa, tushatetemeka, tena kuna kubwa zaidi? Ambia naam. Haya ni lipi hilo kubwa zaidi ya Rasulullah? Mtume asema fahuwa riya wa hiya sum'a wa huwa al-amalu liajli nnas ashirku al-khafiyya. Kubwa ninalokuogopeni kuliko Masihi, Mtume anasema ni dhambi ya ria, ni dhambi ya kufanya kitu watu wakuone nini umesema, nini umefanya. Na hii ni shirki ndogo, kujionesha. Hii ni sehemu ya shirki, shirki ndogo. Unajua ria ni kitu cha hatari sana Waislamu. Ria huwa al-amalu liajli nnas. Ria inaweza ikapita katika amali zako njema hata huhisi, kama unavyoona damu inavyopita katika mishipa, wewe huhisi chochote. Basi ria ni kitu cha hatari sana. Unaona hapa mimi nazungumza na nyinyi leo Waislamu kwa kukumbushana, kamera ngapi hizi, sijui 10 mbele yangu. Basi siku hiyo ya Kiyama upige hatua, utaambiwa ulipoenda pale kwa Sheikh Muhammad pale Takwa, hebu tueleze ulikusudia nini hasa? Ilikuwa muhadhara ile kwa ajili ya Allah au ulikuwa una nini hasa cha ziada? Ikhlas ni hatari sana Waislamu. Rubba amalin saghirun tukabbiruhu niyya wa rubba amalin kabirun tusaghiruhu niyya. Ulama balagha wanasema waweza ukafanya jambo dogo likakuzwa na nia, na unaweza ukafanya jambo kubwa likadogeshwa na nia. Ikhlas ni kitu muhimu sana. Kila mmoja afanye mambo kutafuta radhi za Allah. Wako watu watakuja siku ya Kiyama, ambia ya Rabbi, mimi nilikuwa alimu nas, msomi. Ambia la, wewe ulisoma Saudia, ulisoma Khartoum Sudani, ulisoma huko ili watu wakuite ni alim min alulama. Tayari ushalipwa sifa zako, unakwenda motoni. Wapo qurra, mtu atasimamia nilikuwa mujawidu sauti, nilikuwa nasoma Qur'ani, mimi ni hafidh. Asema ulijitahidi watu wakuite wewe ni msomi wa Qur'ani, na ushaitwa na ishakwisha, sasa unakwenda motoni. Mwingine, mimi nilikuwa nikitoa mali nikisaidia watu, ambaye si ulikuwa unafanya hivi hivi watu wakuone ni mtoaji, washakusifu, kichwa kishavimba, unakwenda tena motoni. Kwa hiyo hata hii mikono hii inaangalia huko, ndo utambia ulikusudia kusudia nini? Hebu eleza, hebu eleza hasa, ili Mtume aliliogopa tusiliwachi. Ria, sifa ni kitu kibaya sana. Kifanya kitu fanya kwa ajili ya Allah. Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu siku hizo ilikuwa anawasaidia watu wasiojiweza, anawapelekea kuni. Basi akifika pale mlangoni pale anapeleka usiku, alafu anakimbia, hataki mtu amuone. Angalia ikhlas jamani.
Watu wa zamani walikuwa wakisoma sana Qur'ani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Basi anakaa anashuka, ukigonga tu hodi anafunika lile shuka. Karibu, vipi? Wema, hataki umjue anafanya nini. Lakini leo mtu akija kama hivyo unaongeza useme maliki yaumi, karibu, ihdina siratal, tuko bwana, unajua vitu hivi tusiache namna kama hii. Khalas, ikhlasi, ikhlas na mambo mengi mfano wake. Kwa hiyo Masihi Dajjal akitokea Asbahan, watu watakaomleta ulimwenguni ni Mayahudi. Mtume anasema atakuja pamoja siku hizo na Mayahudi 70,000. Ni kipindi cha ukame. Huyu bwana ni fitna, na muombe Allah akuepushe fitna zake, kwa sababu atafitinisha hayawanati, atafitinisha wanyama kwa fitna zake, wanyama watakufa. Atafitinisha jamaadati, mpaka vitu visivyozungumza atavifitini. Siku hizo akija ataandamana na Mayahudi 70,000. Kisha Mtume akasema katika sifa zake, wa ma'ahu jannatuhu wa nar. Kwanza atakuja kipindi cha ukame, atakuja na maji yake, atakuja na chakula chake, atakuja na rehma, atakuja na adhabu kubwa zaidi. Kuliani kwake kutakuwa kuna pepo yake, atakuja na pepo. Huku tena kushotoni kwake atakuja na moto. Mpaka wengine wasema ilikuwa akienda hata jua linamfuata au mwezi unamfuata. Ni fitna ya hali ya juu. Ana mambo ya kukutatiza ile imani yako ikaingia katika mashaka. Ni kiumbe wa hatari sana huyu, msikie hivi hivi Dajjal. Atafika pahala atawakuta watu wana ukame mpaka wanakufa na wanyama wao na njaa. Atawaambia, niaminini mimi, kama mimi ni Mungu wenu, nitakuleteeni maji, nitakuleteeni mvua, alafu mtapona njaa sasa hivi. Watu waambie, kama utatufanyia hivi tutakuamini, si tunakufa na njaa. Anasema haya, niaminini. Wanamwamini. Anaiambia mbingu, wayasama famtiri fatumtirati sama. Kwa hiyo cha mwanzo atakuja kupinga dawa ya mashekhe. Kwa sababu wenyewe mnasema mfanyaji nani? Allah. Anayeteremsha mvua nani? Allah. Sasa siku hiyo anateremsha mvua yeye, ni fitna sio fitna hiyo? Lete maji ya mvua. Basi pale pale unaona mvua inateremka. Tena sio biidhnillah, biidhni, mvua hiyo inashuka. Watumtirati sama. Tena anawaambia watu bado, wa ya ardhi fakhruji kunuzaki, na we ardhi toa nafakati zako. Basi utaona muhindi unaota pale pale, afu umeiva, unatoa nakula. Lakini sio muhindi tu, zinatoka almasi, lulu, dhahabu, madini ya kila sampuli. Alafu yote yatamfuata kama madini, kama nyuki wanavyofuata kwenye mzinga. Haina haja kuyabeba yote, yanamfuata madini yale. Haya madini tunaoendea mbio haya na vyombo vya kuchimba, yote yanatoka, kila kheri inatoka, ardhi inakuwa kibichi. Kisha anawapa watu maisha ya utajiri. Na angalia leo tunavyomshirikisha Mwenyezi Mungu kwa sababu ya njaa. Unaenda kwa mganga akwambia utapoa, hata hujapoa lakini bado upo tayari kulipia. Sasa huyu anakupa utajiri papo hapo, almasi zote. Unajikuta watu wanamwamini. Atapita sehemu nyingine atakuta watu ni waumini, wana hali nzuri, anawaambia niaminini, la sivyo nitakutieni ukame. Watu waambia sisi hatuwezi kukuamini. Basi anaiambia mbingu usitoe mvua, ardhi kauka. Basi fitna yake ataifitinisha vitu vya jamaadati, ardhi itakauka, itakuwa kame. Atafitinisha hayawanati, wanyama, mpaka wanakufa wanyama kwa njaa. Angalia hali hiyo, ana mambo mengi sana. Sifa nane Mtume kazieleza. Sifa ya kwanza akasema fahuwa shabun qatafun au qawiyun. Sifa ya mwanzo aliyokuwa nayo huyo ni kijana, na bahati mbaya Watakaomsapoti ni Mayahudi kama tulivyokwisha kusema. Mayahudi ni watu wabaya sana, na Mtume asema wallahi latattabi'annahum shibrin bishibrin wa dhira'un bidhira'. Wallahi nakuapieni mtawafuata watu hao shibri kwa shibri, dhiraa kwa dhiraa, mtawafuata bila qiyas. Mtu mmoja akauliza, nani ya Rasul au Mayahudi? Haya, kama si wao ni kina nani? Na leo tumewafuata Mayahudi sana. Leo tunavaa matisheti yana majina ya Mayahudi kwa sababu tu ni wapenzi wa mipira. Watoto wa kike leo hii wakichana nywele zao wanafunika jicho moja kama kina Rihanna wale Mayahudi, kwa sababu ndo Mayahudi washafanya hivi. Walan tardha anka alyahudu wala nasara, hawa hawawi radhi mpaka mfuate mila zao. Na Mtume alikuwa hataki tufanane na manasara wala Mayahudi, lakini leo sisi tuna tashbihi kubwa sana juu ya mambo yao, tunawafuata watu kama hawa. Tena Mtume asema hata wakiingia kwenye shimo la kenge wakang'atwa, na nyinyi mtaingia, kwa sababu mabwana wakubwa washang'atwa. Leo mila za Kiislamu ndo hazina mpango, mila za Kiyahudi na Kinasara ndo tunazikamata. Hatari kubwa sana. Basi anasema fahuwa shabun, huyu sifa yake ya mwanzo, zichukue hizi sifa. Ukimwona mtu wa sampuli hiyo muogope. Sifa ya mwanzo wanasema ni kijana, lakini ana nguvu hatari. Kwa hiyo ana sifa ya bashar, ni mtu sio jini, lakini ni kijana, lakini kijana ana nguvu. Hatujawahi patapo kumuona mtu mwenye maguvu kama huyu. Sifa ya pili, qasirun, ni mtu mfupi. Pengine mimi namshinda urefu wake, hata kuwa mrefu, mtu mfupi. Sifa ya tatu, jasima, lile kifua lake kubwa. Alafu sifa ya nne, amepinda kidogo. Hiyo sifa ya wale watu wenye nguvu ile, anatembea kidogo hivi upande kama kubeba chuma. Kwa hiyo ni kijana, lakini jambo la pili ana nguvu. Jambo la tatu, kifua chake kipana. Jambo la nne, amepinda kidogo. Jambo la tano, ajla aljabaha, komwe linaenda mbele hivi, la kwake liko hivi, afu limeenda hivi. Kichwa kibaya, kichwa kikubwa kimeenda hivi. Khashinu ras. Jambo la sita jingine, nywele zake sio singa na wala si kipilipili, lakini timtim. Tamamu eh? Jambo jingine la saba, Mtume sallallahu anasema hivi, ule mwendo wake hauko sawa, yani ana matege. Sorry, unajua mtu miguu ikiwa imepinda. Unajua kwa nini Mtume kazitaja hizi aibu? Inna rabbuna laisa bi'awara, Mungu wetu hana aibu. Huyu anaweza akawa Mungu huyu? Mungu gani ana matege, Sheikh? Mungu mfupi. Tena na kuongeza sifa nyingine, ihda ainaihi mamsuha, sababu ya kuitwa Masihi, jicho lake moja chongo. Haya sasa, tuna masihi wawili, tuna masihi alhuda wa masihu dhalala. Tuna masihi Isa bin Maryam, masihi wa uongofu. Sayyidina Isa ameitwa masihi kwa sababu kana yubri'u al-akma wal abrasa, alikuwa akiwaponyesha watu wenye mbalanga na upofu, anafuta tu hivi wanaona, asema alhamdulillah. Akimpangusa mtu anapona, akaitwa masihi. Hiyo ndo sababu. Ama huyu Masihi Dajjal ameitwa Masihi kwa sababu ihda ainaihi mamsuha, jicho lake moja chongo na lilivyo kama ile zabibu ilo kauka ile. Unaona jicho baya ile kilema. Kwa hiyo kijicho hivi, Mungu huyo tena. Tena sifa nyingine, aqimun la yulad. Sijui sifa ngapi?
Pia ni mgumba tasa, hazai. Hizi zote ni aibu. Angalau angekuwa na sifa ya Mungu basi ajitafutie hata naye mtoto, hilo lenyewe hatozaa hata na mtu mmoja, tasa. Hizi sifa hizi Mtume katuorodheshea ili tumjue. Kwa hiyo Masihi jicho lake moja hivyo, na ameitwa Masihi kwa sababu ya pili, masaha al-ardh bi 40 yauma, kwa sababu ataitembea ardhi siku 40 tu. Yani 40 ataenda Thailand, ataenda China, ataenda wapi, siku 40 dunia nzima. Usafiri atakaotumia atakuwa na punda, punda wake mkubwa na anaenda mbio kuliko hata ndege. Punda wake huyu baina al-udhuni ila al-udhuni 40 dhiraa, sikio moja mpaka sikio jingine mita 40. Yani punda wake ana kichwa kikubwa kuliko msikiti, si ndio hivyo? Naam, Masihi Dajjal. Kwa hiyo atatembea ardhi yote aivuruge siku 40, kiumbe wa hatari, na atafanya balaa nyingi sana siku 40 hizi. Hizo siku 40 atafanya makubwa, ataisumbua dunia siku 40. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama zile 40 zake alizieleza zitakavyokuwa. Asema siku yake moja katika hizo 40, yaumun kasanatin wa yaumun kashahar wa yaumun kajumaa. Siku yake moja itakuwa ndefu kama mwaka mzima, mwaka mzima. Wenzetu wana hamu ya kuswali. Haraka haraka akamuuliza Mtume, sasa ikiwa siku itakuwa kama mwaka mzima, sisi tutaswalije sasa? Tutajua dhuhuri inaingia saa ngapi? Mtume asema faqaduru lahu, siku hizo mtakuwa mnakadiria. Mkikaa mwendo kama miezi miwili hivi, msema bwana, alfajiri tayari tuswali. Kikaa kama miezi mitatu hivi, bwana, naona itakuwa dhuhuri hii. Hizo kwa siku ngumu sana hizo. Siku yake ya pili itakuwa mwezi, siku yake ya tatu wiki nzima, siku nyingine saa 37 zilizobaki ndio zitakwenda kama siku za kawaida. Ukipiga hesabu unapata kama siku 400 na siku za kuhesabu, bado ni siku nyingi sana. Baadhi wanasema, kuna mtu mmoja aliniuliza swali, sasa huyu Masihi ana dhambi gani mpaka achomwe na Mungu? Au kaumbwa tu aende motoni? Mungu hajamuumba hivyo. Mungu hajamkusudia hata mmoja aende akachomeke. Ana mambo yake, ana makosa, na alikuwepo tokea zamani. Baadhi wanasema Masihi Dajjal ni yule Sayyidina nani? Qabil. Watlu alaihim ibnai Adama bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahdihima walam yutaqabbal min al-akhar, kisha qala la aqtulannak. Watoto wa Adam, mmoja alimwambia mwenziwe la aqtulannak, nitakuua we mtoto wewe. Waligombania mtoto wa kike, akamuua kweli mwenziwe, akalaanika. Baadhi wanasema yule ndo Masihi Dajjal. Kila zama za manabii anachomoza. Ilivyofika zama za Nabii Idrisa akaja, ilivyofika zama za Nabii Nuhu akaja, ilivyofika zama za Nabii Hud, Nabii Saleh, Nabii Ibrahimu, anaibuka tu, anaibuka. Ndio maana kila mtume akawakanya watu wake, yule ndo Masihi Dajjal. Lakini wengine wanasema hapana, kuna bwana mmoja anaitwa Musa Samiri, alilelewa na Nabii Allahi Musa, na wale watu wa Bani Israil waliabudia ndama siku hizo, lakini huyu ndama alitengenezwa na mtu mmoja anaitwa Musa Samiri. Baadhi wanasema huyu Musa Samiri huyu ndo Masihi Dajjal mwenyewe. Lakini hizi sifa wakati mtume anazitaja, Kuna mtu mmoja kati ya sahaba zake anaitwa Safihi ibn Sayyad. Safihi ibn Sayyad ni mtoto ambaye alikuwa na sifa za kishetani shetani. Basi hizi sifa Mtume wakati anazitaja ni mfupi, ni matege, sijui yuko hivi. Sahaba wakasema wallahi na shahad anna ibn Sayyada huwa al-Masih. Wallahi si tunaapa yule Ibn Sayyadi yule ndo Masihi. Ibn Sayyada alikuwemo akiishi Madina. Alizaliwa na mwanamke wa Kiyahudi anaitwa Safihi ibn Sayyad. Vitu alivyokuwa navyo, alikuwa na uwezo, ukimfichia kitu, ukimuuliza hapa mfukoni na nini, anakuambia umebeba ndizi, umebeba embe. Ukitaka kumwambia kitu, nataka nikuambie nini, anakuambia. Siku hizo Mtume wa Allah akamwambia Ibn Sayyad, nataka nikwambie kitu. Shajua nataka nikwambie nini? Niambia. Unataka kuniambia nini? Niambie. Nataka kuniambia ad-dukhan. Maana yake Mtume anataka kumwambia suratu Dukhan. Maana unataka kuniambia moshi, si ndio hivyo? Na ndio hivyo nataka kuambiwa. Anamuuliza Mtume, atashhadu anni rasulullah? Aya, unanishuhudia mimi ni mtume wake Allah? Ambia mimi nakushuhudia we ni mtume wa wajinga. Anamwambia Mtume hivi, unanishuhudia mimi ni mtume wa Allah? Asema la, mimi nakushuhudia we ni mtume wa wajinga. Anafanya challenge. Amir al-Mu'minin Umar akanyanyua upanga wake, ambia ya Rasul, hichi kitoto ni kidajjal, mimi nakichinja sasa hivi. Mtume akamwambia huyu kama ni dajjal huwezi kumuua, ajali yake imeandikwa itakuwa mikononi mwa Isa bin Maryam alayhi salam, qadar. Na kama siye utakuwa umemdhulumu, utakuwa umemuua mtoto tu bure. Haya basi tuambie ya Rasulullah, ndo yeye au sio yeye? Hajasema. Kwa kitendo hichi baadhi ya sahaba na baadhi ya muhadithina wengi wanasema yule ndo Masihi Dajjal, na kuna mambo mengi yalituka kwake, yalituka mambo mengi. Hata siku moja mwenyewe alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kwa hiyo mimi nina sifa za Masihi Dajjal, mbona ninafanana naye? Mtume akamwambia, una wasiwasi gani bwana? Yule kafiri, we muumini. Na siku moja akawa analia, anamwambia Sa'id al-Khudri radhiyallahu, bora mimi hata nijiue, watu kila wakiniona wanaogopa, maana ilikuwa anatisha tisha, wakiniona watu wanakimbia, wananiona mimi Masihi Dajjal, watu wananitenga, si bora nife. Sa'id al-Khudri akamwambia, usiwalaumu watu, insaha. Tuchukulie mfano kama kweli wewe ndio Masihi, watu wasiseme. Kama wewe ndio Masihi utafanya nini? Unajua alijibu nini? Basi kama mimi ndio Masihi siwezi kuikataa neema ya Allah alionipa. Si mashaka haya. Siwezi kuikataa neema. Siku hizo Mtume alitangaza katika hutuba akasema, siku ya ukombozi, siku ya ukombozi, siku ya ukombozi. Wakati anatangaza hivi, watu wakauliza, ni ipi siku ya ikhlas, siku ya kukomboka watu ni ipi? Mtume akasema hivi, ni siku ambayo huyu Masihi Dajjali huyu ataingia kila pande za dunia, lakini Maka na Madina hatoweza kuingia. Atakuja na wafuasi wake Masihi, atawaambia, naliona jumba jeupe la Muhammad, yani msikiti wa Madina, nalitaka lile. Atakuja mpaka nyuma ya mlima Uhudi. Akifika pale atasimama sehemu kuna changarawe changarawe molamu, watu wake atawaambia insibuni khaimata, haya niwekeni hema. Watamtengenezea hema pale, kisha Atajaribu kuingia katika nchi ya Madina na Maka. Basi kila akijaribu kuingia, kila kichochoro anakutana na malakun yasuddu anhu, anakutana na malaika amemshikia upanga, watamzuia haingii. Kila akijaribu haingii, kila malaika njoo nikumalize, ataogopa kuingia. Basi Mtume akasema ile ndio siku ya ukombozi, atazuiliwa Masihi Dajjal kuingia, hatoingia, na si yeye tu, mpaka maradhi ya twauni yatazuiliwa, twauni haitoingia. Mimi nasema na makorona yote, kwa sababu Maka ni baladul amin. Kwa hiyo mashallah, kukaa Maka shekhe si hasara. Yaani ukitaka uepuke balaa hili, nenda zako Maka. Maka pale haingii huyu, na shari zake uzipati. Sasa akiona hawezi kuingia, ndo atapiga kelele, Mungu wenu niko hapa, mkombozi wenu niko. Kisha ile ardhi ya pale itatetemeka zilzala kubwa mara tatu. Kisha Mtume asema fayakhruju kullu munafiqin wa munafiqa wa fasiqin wa fasiqa. Baada ya kusema hivyo, basi katika nchi ya Maka na Madina ataanza kufuata, watatoka kila mnafiki mume kwa mke, kila mwovu mume kwa mke, wote watatoka, watatoka. Yani Maka itasafishwa na washirikina na wanafiki na waovu wote watatoka pale. Kisha watakaotoka kwa wingi watakaomfuata Masihi Dajjal, wanawake kwa wingi jamanini, na watoto na watu wajinga na watu wa kawaida. Na wanawake zetu tuwaonye, akija Masihi watakimbia. Si unaona? Hebu niambieni jamanini, wanawake leo wanajazana kwa kina Mwamposa huko, kwa kina nani, si ndio hivyo jamanini? Kuna mafuta ya upako, wanajazana kweli kweli, wanapigana vikumbo. Ndo aje huyu bwana anayetoa utajiri, anayetoa uhai, anayetoa umauti, anaingiza watu peponi, anaingiza watu motoni, ndo wasiende. Wanawake wanashawishika sana, akili zao zimebakia wasiwasi, ndo watajaa hapa. Aje mtu hapo nje afunge tu, kuna mhadhara, kuna dua hapa, wa mwanzo watoto, wanawake. Jamani, si ndio hivyo? Sasa wasikimbilie kimbilie, watakimbilia majanga kama haya wanawake. Na ndio maana hata kwenye viringe vya rukia ndo wamejaa wao tu, si ndio hivyo jamani? Ukienda kwa waganga wamejaa wao tu, ukienda kwa irusha roho za kina Diamond wamejaa wao tu, si ndio hivyo jamani? Haya majanga makubwa kwa wanawake. Kwa hiyo watamfuata pia Masihi Dajjal kwa wingi. Kwa hiyo Maka itatakasika, watamfuata pale. Kisha sasa huyu Masihi, huyu Safihi ibn Sayyad, siku moja miongoni mwa siku sahaba walitoka Madina wakawa wanaelekea Maka, labda kwa ajili ya hija, safari. Ndani ya safari hii alikuwemo Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu, mtoto wa Sayyidina Umar. Wanasema katika msafara huu alikuwepo huyu Safihi ibn Sayyad. Walipofika njiani pale kwa ajili ya kuchoka, wakapumzika pale masahaba, wakamwacha Ibn Umar pamoja na Ibn Sayyad, wakawaacha na mizigo. Kaeni nyinyi na mizigo, si tuna. Ibn Umar aliogopa, asema ah, la la la, ndio nimeachwa na hichi kiumbe. Basi anasema nikazungumza neno likamkera, ikhtafat, akafura, akakasirika. Na tunaelezwa Masihi Dajjal hivi sasa amefungwa, amedhibitiwa. Tutaeleza yuko wapi, sawa? Amefungwa kwenye minyororo na atakuja kuudhiwa. Akiudhiwa atakata vile vyuma, akishakata vile vyuma ndo atakuja ulimwengu kufanya balaa. Kwa hiyo hivi sasa bado hajaudhiwa, akiudhiwa atakuja kufanya balaa. Chanzo cha kumwamsha ni kumtia hasira, na ana hasira. Sasa huyu Ibn Umar asema nikazungumza neno likamkera Ibn Sayyad, akajaa akakasirika, akatoa macho. Ibn Umar kawa kama piritoni kanywe, asema ehe, sasa kiama hicho sasa.
Mziki huu umeshaanzia kwangu. Asema akawa ananijia, wewe mtoto wewe vipi? Wewe basi vile anavyonibwetea akanambia, angalia unaniogopa, unaniona mimi Masihi Dajjal eh? Sikashajishtukia mwenyewe tena. Unaniona mimi Masihi Dajjal? Unanionaje mimi Masihi Dajjal? Na wakati umeambiwa Masihi Dajjal haingii Maka. Mimi si nimetoka Madina bwana, naenda Maka. Anajitetea. Na tumeambiwa innahu aqimun la yulad, yule ni tasa. Wewe si unaona mimi nimeacha watoto wangu Madina? Uwe na adabu, unanikera afu unaniona mimi Masihi Dajjal. Mchezo uliisha hapo, lakini aliporudi nyumbani haraka haraka akaenda kumhadithia Saida Hafsa ambaye radhiallahu ta'ala, ambaye ni dada yake, ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saida Hafsa akamwambia, we Ibn Umar, wewe una nini? Wewe unamkorofisha? Na wakati Mtume asema kuja kwa Masihi ni kukorofishwa. Ina maana hata Saida Hafsa anatamaa kwamba Ibn Sayyad ndio kimasihi chenyewe hichi. Na kubwa zaidi, mpaka hizo dhana zipo kwa sababu zama za Khalifa Uthman radhiallahu ta'ala anhu vilizuka vita. Katika vita vile vilivyopiganwa na Ibn Sayyad alikwenda kupigana. Sasa pale alipoenda kupigana katika vile vita alipotea pale pale, wala haikujulikana kauawa, haijaonekana maiti yake. Angeuawa tungemuona. Alikokwenda ni wapi mpaka wa leo hajaonekana. Ndio maana baadhi wanasema huyu ndio Masihi. Lakini yuko sahaba mmoja alislimu anaitwa Tamimu Dar. Sayyidina Tamimu Dar, ilivuma volcano Madina siku hizo. Amir al-Mu'minin Umar akamwambia Tamimu Dar, nenda kazime volcano. Aliweka mguu wake tu. Ulama wanasema haitokuja volcano Madina mpaka kiyama. Sayyidina Tamimu Dar alimuona Masihi Dajjal. Anasema siku hizo walisafiri walikwenda mpaka bahari ya Sham. Walikuwemo katika chombo jahazi lile walikuwepo watu 30. Basi kikapotea mkondo, kikaenda mkondo mbaya, kikapelekwa pelekwa na mawimbi. Asema mpaka tukafikia sehemu katikati ya maji, tukakiona kiumbe kimejaa nywele mwili mzima. Mpaka kile kiumbe hakijulikani mbele ni wapi au nyuma ni wapi. Tulivyokiona kile kiumbe, laqad dhananna annahu shaytan, basi sisi tukahisi ili ni shetani, ili sijui jini, ili sijui kibwengo. Lakini wakamuuliza man anta? Na masahaba kwa elimu zao na uchamungu wao walikuwa na uwezo wa kuongea hata na ukuta. Man anta, we nani? Kile kiumbe kikajibu kwa sauti kikasema, ana jasasa, mimi mpelelezi. Unamchunguza nani? Asema njoeni nikupeleke huyo ninayemchunguza. Basi kile kiumbe kikatupeleka mpaka kwenye jazira, kwenye kisiwa. Tukashuka tukapanda kwenye kile kisiwa. Tulipofika kwenye kile kisiwa tukaona kibanda. Tulipoingia ndani kwenye kile kibanda tukamwona mtu amepigwa pingu mpaka kiunoni, mpaka mabegani, amefungwa, amening'inia. Tukamuuliza, wewe nani? Yule kiumbe akasema, na Masihi Dajjal, mimi ndo Masihi. Huko bahari ya Shamu huko alimuona. Kisha akawauliza maswali 8 au 5. Na nyinyi ni kina nani? Mimmanil qaum, nyie wa kina nani? Akasema sisi ni Waarabu kutoka Madina, masahaba wa Mtume Muhammad. Asema hapo Madina kuna mtu anaitwa Muhammad? Ambie naam. Ni mtume? Ambie naam. Watu wamemkubali hawajamkubali? Asema wamempinga. Yule Masihi akasema wangemkubali ingekuwa ndio kheri yao, wangemkubali ingekuwa ni kheri yao. Kisha akawauliza, nakhlatu Baisana iko? Ile tende ya Baisan ambayo iko wapi? Palestina, ipo ile tende? Wakasema tende ipo. Akasema kama tende ya Baisani ipo, basi wakati wangu bado. Akauliza chemchem nyingine ambayo iko pale Palestina ipo? Akamwambia ndiyo. Akasema basi wakati wangu bado. Na ile tende leo haipo eh?
Kwa sababu Waisraeli walivamia eneo la Palestina, wakakata ile mitende yote, wakajenga mijumba yao. Lakini pia wanasema wanawachuoni, ile chemchemu walioiuliza katika nchi ile, Waisraeli ndio wamekaa pale na wameweka mapaipu yananyonya yale maji, alafu na ardhi ya pale pia inakunywa maji. Kwa hiyo maji katika ile chemchemu inazidi kupungua. Hivi vyanzo vitano vyote vishaanza kudhoofika, vikiisha ndo wakati wa Masihi Dajjal. Na wenzetu wa Waisraeli wanazidi kuvidhoofisha kwa nguvu, kwa sababu watu wengi wanaompinga Allah wanamwandalia makazi Masihi Dajjal ili apate kuja, na masali yake yote yanahusiana na maji, na hata yeye atakuja kwa njia ya maji. Kwa hiyo hapa baadhi wanasema yule Safi ibn Sayyad atakuwa sio Masihi, kwa sababu kina Tamimu Dari walienda kumuona Masihi Dajjal, na baadhi wasema ndo walimfunga wao, wallahu aalam. Hadithi zake kifupi ni nyingi sana. Masihi Dajjal katika ishara zake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakufurisha watu, lakini pia wayakhruju khairun nas, atakuja mbora wa watu. Akishakuja yule mbora wa watu, watu wanamuuliza ila aina tadhhab, unaenda wapi? Atawaambia ila hadha ar-rajulu alladhi qad kharaja alaina, naenda kwa huyu jamaa aliozuka siku hizi, Masihi Masihi. Wanamuuliza unamwamini? Ambia la, simwamini, kwa sababu Mungu hana jicho moja. Watu wake watampiga, kwa sababu watakuwa na wapambe kila kona. Wakitaka kumuua wataambizana, jamani, msimuue. Masihi alisema asiuawe mtu mpaka tumfikishe mbele yake. Akifika mbele ya Masihi Dajjal, Masihi anaambia unaniamini mimi ni Mungu? Na kuna mtu mmoja anaitwa Baliya ibn Malakan ibn Fihr ibn Arfakhshad ibn Iram ibn Masikh ibn Iram ibn Saab ibn Nuh. Huyu tunamuita Sayyidina Khatib. Kwa wale wenye msimamo kwamba mpaka leo yuko, basi wanasema huyu ndo ataenda kumfuata Masihi Dajjal. La, ni mja wa Allah tu mujahid atamfuata Masihi Dajjal siku hizo za mwisho. Akifika pale kwa Masihi Dajjal, watu watamuuliza, ataulizwa na Masihi, unaniamini? Ambia la, sikuamini. Na kwa nini kawa na imani hii? Kwa sababu Mtume katika sifa alizozisema, si tumesema ana jicho moja, kisha Mtume akasema katikati ya macho yake mawili kuna herufi tatu hapa. Mtume alizitaja kwa sirabi za Kiarabu, kaf, fa na ra, manake kafara au kafirun. Anasema yaqra'u kullu mu'min katibun kana wa ghaira katib. Anasema hizi herufi hizi za kwamba amekufuru ataweza kusoma na kuziona kila muumini, hata kama anajua kusoma Kiarabu au hajui, yale maneno atayaona. Lakini ambaye sio muumini, angalia nuru ya imani, hataona zile alama, ila mpaka baada ya kuuawa ndo atakuja kuziona baadaye. Lakini muumini wa kawaida ataona hapa ameandikwa yule bwana kafiri huyu, kila muumini atasoma. Kwa hiyo huyu bwana atakuja anayaona yale maneno. Kwa hiyo ukimwona mtu angalia hapa, ukiona vitu kama hivi shtuka, ujue Masihi Dajjal. Tamam. Basi akifika pale, unaniamini? Ambia hata sikuamini. Daa bil minshar, atasema nileteeni msumeno. Kisha ule msumeno atauweka katikati ya kichwa cha mtu, atampasua mpaka atamgawa nusu mbili. Kisha baada ya kumgawa nusu mbili, atamuita njoo. Basi kitatoka kipande cha kulia, angalia fitna hicho, kitatoka kipande cha kushoto mpaka mtu anakuja kuungana na kwa mtu mzima. Wewe ukiona vitu kama hivi unasemaje? Watu wa leo ukifanya kidogo tu, jamaa kapona miujiza, kapigwa jina la Yesu kule bwana, kapona miujiza. Unajua miujiza we?
Basi unamkuta mtu kesha poa kawa mzima. Watu waliokuwa pembeni wote wasema huyu atakuwa Mungu kweli, wanamwamini, anawaingiza peponi kwake. Huyu mtu akishafufuliwa anaambia ushaniamini? Asema wallahi ma zadatu illa basiratin ala basira, sikuamini hata kidogo, mimi namwamini Allah tu, wewe tuliambiwa ni fitna. Anampasua mara ya pili, kisha anamhuisha tena. Akishamhuisha tena, unaniamini? Ambia hata sikuamini. Ambia sasa wewe. Kisha anawaambia wale waja, huyu ni mja wangu, angalieni nimemuua kwa uwezo wangu, na hivi sasa nitamfufua na atanikufuru, atanipinga tena. Na kweli akimhuisha atapinga tena. Anaambia sasa wewe dawa yako ni kufufulia wazazi wako. Anakwenda kwenye kaburi la babako na mamako, anapiga bakora yake, makaburi yanapasuka, fayakhruju minhuma ash-shaytanan. Utaona kwenye kaburi kweli kaamka babako na mamako. Hapa utasemaje Waislamu hapa? Kisha baba anakwambia we mtoto mjahidi na gani wewe? Huyu ndio Mungu katuweka kaburini huku siku tele, na sasa hivi tunakwenda peponi, tumepewa madini. We mtoto unakuwa mbishi. Haihitajiki imani ya sukuma twende. Sababu ya kuitwa Dajjal ni kathirul kadhibi, wanasema yughatti alhaq. Maana ya Dajjal ni muongo aliopitiliza. Huyu mtu ukimwita mtu muongo kikawaida unamwita Dajjal. Ukitaka kumwita muongo sana, Dajjal. Huyu ni muongo, hakuna kitu chake hata kimoja kiko sawa. Angalia bwana, ana maji, maji yake moto bwana. Yaani akikupa maji ukinywa umekufa, unakunywa moto. Na ana moto, ule moto wake ndio maji. Angalia jamaa, ana pepo safi, ile pepo yake ni moto na ule moto wake ni pepo. Mpaka Mtume akasema akija tumkufuru, tumuudhi, ili atuadhibu, atutie motoni, kwa sababu motoni kwake ndio peponi. Msimtii akakuingiza peponi, akikuingiza peponi umekwisha. Sasa kwa imani hizi tulizokuwa nazo, fikiri mchezo. Semeni wenyewe, janga la moto lililoambia ile pepo, watu wamefufuliwa, kumbe wale si watu. Mtume asema mashetani wale wanatoka katika ardhi, kwa sababu miongoni mwa viumbe vitakavyomsaidia majini, wasaliti sana, mashetani watamsaidia kweli kweli kufanya mambo yake, na huyu bwana anakuja kutafuta kiki tu katika ulimwengu. Masihi Dajjal bado hajakukufurisha hapo. Wake zetu hao hata hawajaona mambo kama haya kwa kina Mamposa, wakiona haya mnasemaje? Mwenyezi Mungu wallahi awaongoze wao pamoja na sisi. Hatari, hatari. Hatupendi kutaja watu, lakini ndio mifano iliyokuwa halisi. Wewe usimsikie tu tekelo tayari wanaenda kushinda huko asubuhi mpaka jioni. Hata leo mtu si shekhe, si shekhe kabisa, ana bismillah yake moja tu, basi watu wanaenda kukusanyika huko asubuhi mpaka jioni, na sala zinawapita, na huyo anayefanya hivyo na sala na wala hata hawahoji, hawahoji. Tumefahamu vizuri. Na wakienda huko wanaibiwa hela zetu, si ndio hivyo jamani? Akija na maji yake kwa kidumu mwambii kitu. Sawa? Si wanawake tu, na wanaume saa nyingine wanaenda kwa kikombe cha babu, mlienda mjaenda. Oh, na mwenzio kapanga foleni Loliondo kafa. Hayo babu mwenyewe yuko wapi? Kikombe kimeenda wapi? Kafa. Kikombe akijamsaidia kumbe. Tenda kikombe. Jamani, haya mambo tusipuuze. Usipuuze nini? Shekhe, hapa Tanzania kuna shurafa, kuna masharifu tele. Kila sharifu alizungumza udogoni, kila sharifu udogoni kazungumza. Habari zingine hizi. Siku moja Sheikh Omar alikuja sharifu moja kati ya msikiti fulani, pale wasema mwacheni sharifu asalishe. Basi alipofika pale kwa mimbari, kabla ya kusalisha, akatoa kile kilemba chake akaanza kufukuza. Akawa anafukuza, watu wakawa wanashangaa. Baada ya sala kule, sharifu ulikuwa unafukuza nini? Hapo mbwa alikuwa anakatisha kwa kaburi la Mtume Madina. Da!
Asalala, mbwa umemuona hapa Bombomu anakatiza Madina kule. Alokuambia Madina kuna mbwa nani? Basi mwanaume mmoja mazima mazima kayachukua kampelekea mke wake. Sharifu wa hatari, katuswalisha msikitini na sala yetu makubuli. Kamfukuza mbwa kwa kaburi la Mtume. Sharifu ana mambo hawa. Mke wake akamwambia, mume wangu hakuna cha usharifu. Mwambia nyie wanawake siku zote wapinzani bwana nyie. Akamwambia basi mwalike Sharifu nyumbani, nitakupikieni chakula kizuri. Akaenda kumpa Sharifu mwaliko. Mwanamke akapika biriani safi tamu, alafu chini ya biriani akaficha mayai na nyama, alafu akasogeza sahani mume wake ale na Sharifu, alafu yale mayai yote akayapanga upande wa mume na nyama. Kila mume akipiga tonge inatokea yai, inatokea nyama. Sharifu kila akipiga tonge haba amanthura, hamna. Sharifu ana sachi kila anapokwenda kavu kavu. Basi yule bwana aliudhika sana, akaambia mke wangu, kama ni mapenzi haya si mapenzi, huu huni huu umenitia aibu. Sharifu kila akipiga kavu kavu. Akaambia yeye aliona mbwa Madina kwa Mtume kashindwa kuona nyama ziko wapi bwana. Akaambia inawezekana sio Sharifu kweli eh. Ndio anazinduka sasa hivi. Inshallah tupateni adhana alafu tuendelee. Dhikri ya Masihi Dajjal, ujio wake wakati Mtume anaendeleza darsa, wenzetu walivyoogopa, asema laqad dhananna qad dakhala fi taifati al-Madina, mpaka tukahisi kwa taukidi hizi Mtume anavyozungumza, au kishaingia Madina. Mtume akasema bado hajaingia, lakini kama atakuja hivi sasa na mimi nikiwepo, wa ana hajijuhu, basi mimi nitamzuia na nitammaliza na shari zake hawezi kuonesha. Wa in dakhala wa ana lastu ma'akum, lakini kama atakuja na mimi sipo tena, fa kullu mri'in hajiju nafsuhu, basi kila mmoja aangalie namna gani ataiokoa nafsi yake. Wallahu khalifatul mu'minina yawmaidhin, Mwenyezi Mungu atakuwa khalifa wa waumini siku hiyo. La an as'ala Allah, na muomba Mungu awalinde waumini. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua hiyo kwamba ni kweli kila Muislamu asibabaike, hatoshikwa na shari za Masihi. Na akatoa kinga akasema, waman adraka minkumul masiha falyaqra bi awwali fawatihati suratu Kafi. Mtu siku hiyo akitokewa na Masihi Dajjal, hebu azisome aya 10 za mwanzo za suratu Kafi. Suratu Kafi ni suratu Jumuiya, ina mambo manne yanayohusiana na kiyama. Suratu Kafi. Kwa hiyo kila wiki Muislamu aisome, isomeni na muihifadhi, ili huyu bwana akija basi tusome sura hiyo tuwe ni wenye kuokoka. Mtume anatupenda wallahi, katueleza mambo kama haya. Basi muumini yule itafikia hatua atafufuliwa wazazi wake wawili, na ulama wanasema Masihi Dajjal hatokuwa na uwezo wa kufufua watu. Allah atampa nguvu za kumfufua mtu mmoja tu, ni huyu muumini, wengine wote kini macho, uongo uongo tu. Basi wale wazazi wakifufuliwa, yule bwana atakataa, atasema la, sikuamini, wallahi we si Mungu, si chochote, we ni Masihi Dajjal, na mtume wetu katahadharisha sana juu yako. Anaamua kumpasua yeye. Akimpasua kwa mara karibia ya pili au ya tatu, Mwenyezi Mungu atamjalia yule Muislamu, itamtokea miujiza, kichwa chake kitakuwa kigumu kama chuma. Sasa ule msumeno utakuwa haukati, anaathirika Masihi, hawezi tena kumuua. Basi atawaambia askari wake, ikdhifuhu finnar, fungueni milango ya moto, mtupeni.
Basi amebebwa juu, narun tataajjaj, anaona moto unanguruma, lakini yule muumini kwa imani yake asema nipelekeni, wallahi huo si moto, hiyo pepo. Mtume kishatuambia nipeleke. Watu wanamsikitikia, ah, jamaa huyu, yani huyu jamaa hujui kusoma, hata picha uoni. Angalia macho ya imani yalivyokuwa makubwa Waislamu. Sisi itakiwa tuamini khabar, sio nadhar. Tusiamini mushahadati, tuamini ghaibati. Ndio tushaambiwa tuamini kwa macho ya moyo. Wenzetu sahaba walimwamini sana mtume hivyo. Yani mtume sahaba alifikia stage wakimueleza, hata utuambie hii rangi ya bluu ipo chini, hii ya kahawia ipo juu, sisi utakavyotukwambia tunakuamini wewe, yani tunakuamini kuliko tunavyoamini macho yetu. Hii ndio imani akwiya, imani yenye nguvu madhubuti. Lakini leo hii sisi hatumwamini mtume. Tunaambiwa suratu Yasini ni dawa, suratu Yasini, lakini bado hatujaiamini. Mtume alipofukuzwa na makasimu wake alisoma suratu Yasini. Mtu mmoja kwa kusema mahodari, lakini yakini hatuna. Mtu mmoja alikuwa shekhe, anamwambia mwanafunzi suratu Yasini, wewe unafanya kazi gani? Ambia mimi mvuvi. Ambia basi suratu Yasini ni ndoana, ukifika kuvua wewe piga Yasini tu utapata samaki wengi. Mwanafunzi kawa na imani, anafika ufuoni kule, Yasini wal Qur'anil Hakim. Basi kila akisoma aya moja, kambale, sijui samaki gani, kapu kajaza. Bwana Yasini ndo ana kamletea shekhe samaki walionona. Shekhe anauliza, umepata wapi samaki hawa? Anajua hili. Akaambia si ndio ile Yasini ulionifundisha? Ambia kumbe kweli bwana. Yaani hata yule shehe mwenyewe hajaamini. Akaambia sasa ngoja nikuambie kali zaidi. Suratu Yasini ulinzi. Yaani wewe ukimuona simba shehe wangu usikimbie. Soma mshike manyoya. Mwanafunzi kisha kuwa na imani. Siku hiyo kakutana na simba. Akaanza kusoma we Yasin wal Qur'anil Hakim. Simba katulia, kamshika manyoya, kutoa ushahidi akanyofoa manyoya. Akaja nayo mpaka kwa shekhe, ambia shekhe, mzigo huu. Vipi manyoya ya simba? Umepata wapi? Nimemshika simba nikamnyoa. Wewe? Ambia si ile Yasini ulionifundisha uliposoma katulia. Shekhe asema kumbe kweli na hivi. Siku nyingine sikakutana yeye na simba. Cha mwanzo mbio. Hapo anamnyoshea kidole, we simba Yasini wal Qur'anil Hakim, huko anaenda mbio. Imani hakuna. Hawana imani. Kuna watu walikuwa wasema kuna mti fulani ule pale, ule kwenye ule mbuyu pale kuna shetani pale. Akasema Yasini ni kinga na kinga kweli. Mimi naenda nasoma kwenye ule mbuyu, alafu nikifika pale nachukua msumari wa nchi tano na mgongea ule shetani mle mle. Watu, hebu jaribu, hebu nenda. Akawa anaenda na nyundo yake huku anasema toba ya Ilahi nijalie, lakini alipofika pale anaanza kugonga Yasin wal Qur'anil Hakim. Sasa vile anavyogonga, kumbe na mshati wake anaugongea na ule msumari. Alipotoka pale sikanaswa hizo kelele, apiga kelele, kaja nguo imechanika, vipi? Shetani yupo bwana, kanikamata bwana mkono. Watu kufika kipande kimenasiana kanzu. Imani ya moyo. Kwa hiyo Masihi Dajjal tutamshinda sisi kwa imani ya moyo. Tumalize. Baada ya hapo, Waislamu, yule muumini akitupa kule gereza la moto, hatua mbili tatu anakutana na pepo ya Allah. Kwa hiyo lazima tumpinge atuingize motoni, sababu kule motoni kwake ndio pepo ya Allah. Kisha mwisho kabisa, mashekhe watateseka na Waislamu watateseka, watu watashindishwa na njaa, watu watalia, watu watapata dhiki, mpaka watu wataomba dua aje Nabii Isa bin Maryam. Sasa Mtume anasema kabla kiyama hakijasimama, hata imebaki siku moja hakisimami, hata yabatha Allahu ar-rajul, mpaka Mwenyezi Mungu amlete mtu Anasema Mtume jina lake ni kama jina langu, na jina hata la babake linafanana na baba yangu. Atakuwa mrefu, atakuwa mzuri, nywele zake zimeshuka hivi, pua yake ina mfupa, sawa eh? Huyu anaitwa Imamu Mahdi Muntadhir. Atakuwa mfasaha, ataikuta ardhi imejaa unyama, atafanya dawa, ardhi itarudi katika hali yake. Atakuja kaduati muslimina, si nabii, atakuwa kama walingani wengine, na atakuwa katika ukoo wa Kikuraishi. Mtume anasema hivi, huyu atakuwa Mkuraishi. Sheikh Uzaramuni katokea Imamu Mahdi Muntadhir. Jamani, Imamu Mahdi Mzaramu hakuna, Mkuraishi atakuwa. Mwisho akifanya kazi hiyo, Nabii Isa atashuka huko Yerusalemu fi manarati baidha, katika mnara wa nuru, mnara mweupe atashuka Nabii Isa katika mbawa za malaika. Kisha akija ataungana na Imamu Mahdi Muntadhir. Wakati wanasali pamoja, Imamu Mahdi atamwambia Nabii Isa tuswalishe. Nabii Isa atasema a, ummati Muhammad, nami nishakuwa mkwasi, imamu wenu nyinyi wenyewe. Akisalisha, wala mansarafu, walipomaliza sala tu wanasikia kelele nje, jamani jamani jamani, nini? Masihi Dajjal, fujo hizo, anakuja kuuchota msikiti wa Maka au chukue msikiti wa Madina, kisha msikiti wa Palestina. Sasa pale Nabii Isa na Imamu Mahdi watasimama, watapanga Waislamu safu mbili kama makomando wawili, Mtume anasema. Alafu Masihi Dajjal ataelekea Palestina, Mtume anasema hunaka yuqtal, huko ndo anaenda kufa. Isa bin Maryam ataenda mpaka kule, kisha atakutana wajhan biwajhi bighairi tarjuman, uso kwa uso atakutana na Masihi Dajjal. Masihi fujo zake nyingi. Masihi Dajjal alivyomuona Masihi Isa bin Maryam akataka kumkimbia. Nabii Isa akamwambia, wallahi huwezi kunikimbia wewe, huwezi kunikimbia. Akawa anayeyuka kama chumvi inavyoyeyuka au kama maji. Ndo pale ataanza kupigana na Nabii Isa, na Nabii Isa atammaliza Masihi Dajjal. Inshallah tumeiba dakika 4, wakati umesonga. Pengine kesho msikiti tu kwa Sheikh Mkauja tukamalizia kipande, kisha baada hapo ilikuwaje tukamalizia hatua hiyo, lakini kwa sehemu kubwa tushazungumza kisa cha Masihi Dajjal. Kubwa zaidi cha faida, tujitahidi kila Ijumaa kusoma sura Kafi. Umeshindwa, Qur'an yote itakiwa ihifadhiwe, na hii sura tuihifadhi. Umeshindwa, basi hata hizi aya 10 tu, usimtafute Mungu muhali siku hiyo, huyo hashindwi na mbio. Kwa hiyo lazima tusiihame Qur'an. Na la mwisho la umuhimu, nitoe nasaha kwa mashekhe, japo mimi sina uwezo wa kuwapa nasaha. Mtume anasema miongoni mwa alama zitakazomleta Masihi Dajjal ni pale watu watakapoghafilika naye kumzungumza kabisa katika mimbar. Ukiona hutuba za Masihi hazipo, ujue ndo waja. Na leo utakuta Ijumaa za leo kunyongana tu, kupigana tu, kuradiana tu, vyama vya kisiasa tu, yani ndio mazungumzo. Hizi habari hazizungumzwi kabisa. Sasa ili asije, tuingie kazini, tusisahau kumtaja taja. Ukiona hatajwi, Mtume asema ukiona watu wameghafilika kabisa, basi ujue ashafika. Ile kipindi tumeghafilika ndo anatokea ghafla. Allah tusaidie bifadlillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.